Bwana asifiwe.
Amen.
Nachukua nafasi hii
Nakuikia nafasi
kuambia wenyeji karibuni,
watu eni antu bonthe barendeni bana
na pia walio mbali katika mitandao ya kijamii.
Na bonthe bara be mitandao ya kijamii.
Nachukua nafasi kukaribia katika ibada hii.
Nakuikia nafasi kubwa watu eni mbele ibada
Ni ombi langu ya kwamba sauti ya Mungu ikifika kwako
Niyo mbara askofu ati kayoka Mulungu gakinya kiriwe kukilukia kiugo kia Mwathani,
kupitia neno lake, maisha yako itakuwa the same again.
Uturo bwaku gutikara ta withire ringi.
Nimesema ya kwamba, nimesema ya kwamba yeyote yule aendaye mbele za Bwana, aende mbele za Bwana kwa imani ya kwamba Bwana anaweza maishani mwako.
Ariu ati maandiko akauga wonthe uria weta mbere Mwathani, ete mbere Mulungu na witikia ati Mwathani na wombani iguru uturo bwawe.
Unanitazama, unayesikia, ukiwa mahali hapa, kama unaamini Bwana ataweza katika maisha yako,
Uri bara bamuthaithirite, uria uthikirite, uri antu a kethira ni witikia Mwathani ombanire uturo bwaku,
hebu shangilia Bwana kwa shangwe nderemo.
Mulungu na kayo kanene. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Turi amwe kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
I believe today
Nawe tikia muthenya narua
God will say a word
Mwathani akauga kayo
that will change your life,
ruteto ruria rukarura maisha rugacenjia nja cietu, ruria rukarura ngui cietu.
that will change your family, that will change your business. It doesn't matter who cursed you.
Itikumakania ukire ukurumire.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But the word of Lord today will change your destiny.
Indi ruteto rwa Mulungu arua rukarura uturo bwaku.
Today
Narua
tunaangalia kuhusu
tukaraithĩria kukoni
nguvu ya maneno
inya ya ruteto
yaneno juu ya maisha yako.
rwa rwaritue iguru rwa uturo bwaku.
Impact of the spoken word upon your life.
Yani inya ya ruteto rwa rwaritue iguru riaku.
Kuna maneno ya watu
Kwina mantu ya antu
wanajua maisha yako.
yaragwa iguru rwa uturo
Kuna maneno ya watu
Kwina mantu ya antu ya sure andu a aroi ya mathorana mũhianano barĩtie iguru rwa ũtũũro rwaku.
na marafiki zako, adui zako, waganga, wachawi, waabudu majini, wanaongea juu ya maisha yako. Lakini nimekuja leo na sauti ya Bwana iliyo juu ya sauti zote katika maisha yako.
Indi akwaya narua akayoka Mulungu ira ina inya iguru rĩa tũyũ tume iguru rwa ũtũũro bwaku.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ningelipenda
Akenda
Mungu alipoangalia
rĩrĩa Mwathani araithĩrĩrie
jinsi makuhani waliokuwa na hudumu,
rĩrĩa athĩnjĩri barĩa mathire maundumu
Haruni na familia yake
Haruni na nja yawe kana Walawi
ama Walawi wakihudumia wana Israeli,
bakihudumia ana wa Israeli,
Mungu akaambia Musa, watu wangu Israeli,
Mulungu iguru rĩa antu bakwa Israeli na njĩra
kwa njia hiyo watakuwa naweka
bakethwa mageka
jina langu juu ya Israeli, nami nikiangalia jina langu juu yao
rĩĩtwa rĩakwa igũrũ rĩa Israeli, na indorwa rĩĩtwa rĩakwa igũrũ rĩao nkamatharima.
nitawabariki. Hello.
Halo.
Naomba mchana wa leo
Nakuromba mũthenya onarua
kupitia na Mungu naenda kuzungumza kwako,
gũkũrũkĩra rũteto Mũrungu rũrĩa rwĩyĩte igũrũ rĩa
nikaweke neno la Mungu juu ya maisha yako,
arie rũteto Mũrungu igũrũ rĩa ũtũũro bwaku,
nikaweke jina la Mungu juu ya familia yako,
weke rĩĩtwa rĩa Mũrungu igũrũ rĩa njeku
juu ya familia hii iliyo mahali hapa,
na nje igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩrĩa ntwa,
na Mungu akiangalia kwa mbinguni atakubariki juu kila mahali uendako,
na Mũrungu araithĩria rĩũrũ akũtharima. No antu othe ũgeta
kila mahali utakwenda, kila mahali familia yako itakwenda, utaenda, jina la Yesu, jina la Mungu ikiwa juu ya maisha yako,
na arĩa othe ũgeta arĩa njeku yeta ũgeta wena rĩtwa rĩa Mũrungu rĩrĩ igũrũ rĩa ũtũũro bwaku,
haitakuwa peke yako.
ũtithĩrwo ũrĩ wenka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Tũrĩ amwe kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa uende na ufunuo
Arenda weta na kũguũrũka atĩ kayo gakĩtharimo
ya kwamba sauti ya baraka iliyo kwa juu ya maisha yangu,
karia karetwo igũrũ rĩa ũtũũro bwakwa
nimeweka jina la Mungu juu ya maisha yangu,
atĩ mekĩte rĩĩtwa rĩa Mũrungu
na kila mahali nitaenda,
na arĩa
Angalia hapo kidogo, hata kama si ya hiyo na nilikuwa nataka kuhubiri.
Katoro ndene gutara.
Numbers. Unaambia kila siku hapa 6:25.
Riatwira ntuku cionthe ndene gutara 6 25.
Sikiza vizuri. Number 6 from 24 to 27.
24 mwanka 27.
Sikiza hivi.
Thikira.
Kisha Bwana akanena na Musa kumwambia. Haleluya.
Amen.
Hii ndio maagizo ya Bwana kwa Musa. Nena na Haruni na wanawe. Mimi makuhani.
Makuhani athinjiri
Sema amen, unasikia bila sema. Sema amen if you hear what I'm saying.
thikĩrĩria amen kana no thikĩria.
Nena na Haruni na wanawe, uambie hivi ndivyo watakavyobarikia wana Israeli, wana Israeli mtawaambia. Haleluya.
Amen.
Mungu aliwaambia, ambia Musa, waambie vile utakao wabariki. Haleluya.
Murungu nuoritire instruction ii arera Musa ira ana ba Israeli uroka ruteto ruu irurio.
Bwana akubariki na kukulinda.
Mwathani akutharime na ukarie.
Bwana akuangazie uso wake na kufadhili.
Murungu akutharire na akwe wega na utugi.
Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.
Murungu akũkĩrĩrie ũthiũ wawe na akwe thĩrĩ.
Then verse 27 anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu
27. Akaua bone bwo nĩguo bwekarie tũrĩakwa ĩyo rũrĩa ana ba Israeli nani nkabatharimĩra.
juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kazi ya kuhani
Kayo nafasi ya mũthĩnjĩri tekoruma
si kulaani, ni kuweka jina la Mungu juu ya maisha yako, ili Mungu akiangalia anawabariki.
nĩgwĩkarie tũrĩa Mũrungu mbere ũtũũro waku nĩkenda Mũrungu athaithĩria agũtharima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba utoke hapo kuwa alama ya Mungu.
Arua tũrũwe na alama Mũrungu.
Naomba utoke mahali uliko, mahali ya children wako, hata kama tabia zao hazipendezi, hata kama tabia zao hazipendezi,
Arua arĩa bothe barĩ ana baku arĩa barĩ yani kinya ũkethwa wetha bwogote bũi
naweka jina la Mungu juu ya maisha yako akabadilishe.
nawe karia tũrĩa Mũrungu mbere kure bacenjie.
Hata kama wazazi wako, ndugu zako hawajaokoka, amini Mungu kwa mamlaka ya mbingu, naweka jina la Mungu juu ya maisha yao.
Kinya ũkethwa aciari atũraina batiokoki ĩtĩkia Mũrungu nawe nyũmba ni bwaku ĩkaria tũrĩa Mũrungu mbere Mũrungu abonokie Mũrungu abatharime.
Mungu akawakomboe, Mungu akawabariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu nguvu za maneno yanayojua juu ya maisha yako.
Arenda kwaria ũkũri inya ya rũteto rũrĩa rwarĩtue rũrũtũro,
The power of the spoken word upon your life.
yani inya ya rũteto rũrĩa rwarĩtue nene ũtũro bwaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimehubiri mara mingi kuhusu hii topic
Natũmĩrĩtie itara rĩngĩ topic
na huenda ukiwa umesikia,
no ĩgĩtũma kũthũri betwe
lakini kwa mchana wa leo isikie kwa ufunuo tofauti.
arĩromba inya Mũrungu ethore mona tuto mwibue tuko rũteto na inya ya mwanya
Nisomee Numbers 107 verse 20.
ndene gũtara.
Numbers 107 verse 20.
Hesabu 107.
Numbers.
Gũtara.
Is it? No, Psalms, I'm sorry.
Yani
Psalms, sorry.
nenda ni Saburi, ni Saburi tafadhali tena basi.
Psalms 107. Nimechanganya kiasi lakini ni Psalms.
Ni Saburi,
Ndio Zaburi kwa kichwa changu nimeandika mahali nasoma Zaburi.
ni Zaburi 107 verse 20. Zaburi 107 verse 20. Nitasoma. Maandiko inasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo la Mungu kutuma sauti yake ama neno lake kwako
Yani lengo ya Mũrungu kutoma kayo kawe keretwe
ni kukutoa katika maangamizo yote.
nĩgũtũrita kĩndũ maũthũku yothe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi ni nani aliongea maangamizo juu ya maisha yako.
Ĩtego makane no warete kumya ũthũku ĩũrũ ũtũro bwaku.
Ninasema ya kwamba Mungu ametuma sauti yako kwako mchana wa leo
Mande kwa kawa Mũrungu natumĩte kayo kĩrĩ we ntuku ya narua
ikuondoe katika maangamizo hayo yote uliyoona.
kakoiteite kuma kĩmaũthũku yau
Lakini sauti ya Bwana inasema ya kwamba neno lake linakuondoa katika maangamizo hayo yote.
Ruteto rwa Murungu rauga ituritaitike mauthuku yau yonthe.
Ambia mwenzako yote.
Yote.
Si nusu.
Te gatiari.
Ni yote.
Ni yonthe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi ni mangapi yaliyo katika anga yako yasiyofaa.
Itakumakania Yaritue ndene uturo bwaku yatibati.
Lakini sauti ya Bwana inakuondolea maangamizo yote.
Indi kayo Yatũkaturitaitite ki mauthuku yonthe.
The power of spoken word.
Inya ya ruteto ruria rwaritue.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba uwezo na nguvu leo katika la Mungu mahali hapa.
Na kuromba na inya Ruria rwaritue ruteto rwa Murungu
Katika hiyo Psalms.
Ndene Zaburi.
Kama kuna maangamizo katika anga yako,
Ikethwa kwina mauthuku ndene ya anga.
Kama kuna maangamizo katika biashara yako, yakaondoke mchana wa leo.
Kethwa kwina uthuku Muthenya o narua yakauma uri yonthe.
Utoke hapa kama umebarikiwa na Bwana.
Uma leo utharimikite ni Murungu riitwa ria Jesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wengi hawaelewi
Akristo babaingi batimenya gitumi
umuhimu ama uwezo wa neno
kana umbani bwa ruteto Ruria rwaragwa iguru ria uturo bwao.
ambalo ziko juu ya maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wazee wa Kimeru
Indi akuru ba Kimeru na ekuru ibaici
na wamama wanajua ya kwamba ukilaaniwa, hiyo siku inakufuata milele.
Yaani ibaici ukarumwa, kirumi gikuthiata rionthe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami naamini ya kwamba kila baraka nanena mahali hapa juu ya maisha yako kitakufuata wewe na uzao wako milele na milele.
Nwe askofu nawe ruteto rwa kiakwaria Yakuthiata wowe na ruciaro rwaku arauthe ugeta.
Hello?
Hello?
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matthew 8.
Mathayo 8, 7.
Wasome tu verse 8 peke yake. Ndio tuna muda.
Ii no itaria turi ta arua tuthome Mathayo 8, mstari wa 8.
Umepata?
Nimepata. Yule akinda akamjibu, akasema, "Bwana, mimi sistahili wewe.
Bwana.
Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Lakini sema neno tu, na mtumishi wangu atapona."
The healing is in the word.
Yaani, kwora kwi ndene ruteto.
Praise God.
Amen.
Huyu ni akinda.
Uyu ni akinda.
Aliyesikia Yesu ako mjini.
Uria waigirwe Jesu endene.
Akatumana kwake.
Aratumana kiri we.
Akamwambia Yesu,
Eta wire Jesu.
Mfanyikazi wangu, mtumwa wangu,
Yaani muriti ngugi okwa, mutumwa okwa, Naitwe atikumba.
ni mgonjwa, hawezi. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, nitakuja kwako.
Jesu arauga, Nkeja kiri we.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa uwe kama huyu makinda.
Aromba withirwe uri akinda.
Unena ufunuo kama huyu akinda.
Withirwe na kuguũrĩrwo ta kwa akinda.
Akamwambia, Bwana,
Aramwira, Mwathi okwa,
najua unaweza.
Nikumenya wina umbani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba haistahili ukae chini ya paa ya nyumba yangu.
Aramwira ati, Itibati wiya nthi ya nyumba yakwa.
Lakini najua kitu kimoja.
Indi nkumenya untu bumwe.
Unayo neno katika kinywa chako.
Wina umbani ndene kayo ka kanyua.
Sema neno tu.
Uga ruteto aki.
Na mtumishi wangu atapona.
Na nthumba ekwa ikaora.
Sauti lilimponya.
Kayo kala karirwe Jesu iko kamurerie.
Naomba sauti ya Mungu mchana wa leo pia kinywa changu.
Arua kayo ka Murungu ukurukira kinyua kayo.
Iponye maisha ya mtu katika nyumba hii.
Kiorie
Iponye jamii fulani.
Kiorie.
Iponye biashara fulani ya mtu katika nyumba hii.
Kiorie mwena ndene ya nyumba ii.
Uponyaji wako si kwa mganga.
Kwora gwaku ti kimwa.
Uponyaji wako si kwa mdosi wako.
Kwora gwaku ti ki mdosi.
Uponyaji wa biashara yako na familia yako Si kwa kulaaniwa.
Kwora kwa na nja eku. Ti
Si kwa kulaaniwa.
Ti kwa baria bakuruma.
Lakini uponyaji wako upo katika sauti ya Bwana ambayo katika anga yako mchana wa leo.
Indi kwora gwaku Kwarua ndene iguru riaku ntuku ya narua.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema ya kwamba
Maandiko akauga, Waibrania 4:12.
Hebrews 4:12. Neno la Mungu liko hai.
Ruteto rwa Murungu rwi mwoyo.
Sema liko hai.
Liko hai.
Liko na uwezo.
Liko na uwezo.
Liko na nguvu.
Rwina inya.
Kuliko upanga ukatao kuwili.
Nkuruki. Kicio kiitana.
Inaweza kutenganisha nafsi na roho, mifupa na mafuta.
Yomba kwathurana nkoro na Maraika na mauta.
Nje pale utakuwa makusudio ya moyo.
Na nĩ rũrũngũ rwa kũmenya mathwani yako.
Na hapa neno la Mungu mchana wa leo lishuke katika anga yako kwa nguvu.
Aromba ruteto rwa Murungu
Litenge maisha yako na uovu wote. Litenge maisha yako na umasikini. Litenge maisha yako na laana. Shangilia Bwana.
Utoro waku na kĩrume. Hallelujah. Glory be to God.
Hello.
Hello.
Are we together?
Yes.
Naomba ukitoka hapa, Sauti ya Mungu, Neno la Mungu lenye nguvu, lenye uhai,
Aromba ukiuma askofu. Kayo ka Murungu. Ruteto rwa Murungu rwina inya rwi mwoyo.
Lifanye jambo moja.
Ruthithie untu bumwe.
Litenge maisha yako na masikini, maisha yako na laana, maisha yako na kiburi, maisha yako na usherati. Uite mtu aliye katika ndani yake.
Yaani ruteto rwa Murungu rukwathurane na mothuku yonthe.
How many believe that?
Ibana wetikia?
Sema, Bwana Yesu, naamini jina lako neno lako. Naomba mchana wa leo neno lako liposhuka kwangu, litenge maisha yangu na masikini.
Naomba neno lako Tenge maisha yangu.
Litenge familia yangu na masikini.
Tenge familia.
Litenge maisha yangu na kila laana.
Tenge maisha yangu.
Litenge familia yangu na kila laana. Maana damu itakuinua. Shangilia Bwana.
Hallelujah.
Huyu akida aliamini.
Akinda uyu aretikia.
Aliamini.
Netikirie.
Yesu akisema neno,
Jesu auga ruteto.
Sauti ya neno Itakuwa kwa mtumishi wangu,
Nontu nwe ka ruteto. Ndiani rukauria mutigwa wakwa.
Atapona.
Na akaura.
Haleluya.
Amen.
Si lazima mwekelee mkono.
To mwanka ekirwe njara.
Si lazima muone.
Ti lazima muone.
Lakini neno liko na uhai.
Ruteto. Rwina mwoyo.
Uhai katika mwili wa mtumishi wangu.
Iguru ria nthumbi ekwa.
Liko na nguvu.
Rwina inya.
Itenge maisha yake na ugonjwa.
Rwomba kwathurana uturo na mirimo.
Na akaamini.
Na aretikia.
Amini.
Itikia rwari.
Amini.
Itikia.
Ya kwamba hata kama ndugu zako wako mahali hapa,
ati yaani kinya utina atonyo kwa.
Hata kama watoto wako mahali hapa,
Kinya ukethwa aciari batia.
Hata kama ndugu zako wako mahali hapa,
Kinya ukethwa aciari atonyo kwa batia.
Hata kama watoto wako wako mahali hapa, Hata kama bwanako yuko mahali hapa, Hata mke wako kama yuko mahali hapa, Neno la Bwana litakuja mahali aliko na litamweka huru.
Kinya ukethwa ana baku. Kinya ukethwa mukuru. Kinya ukethwa. Ruteto rwa Murungu rumukinyira arari na rwakwamwika.
Ataokoka na atakuja hapa.
Akonoka na akethwa aria.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Exodus.
Nene Kuuma.
Na before niende Exodus,
Na mbere ta kimuto Kuuma.
Ukisoma hiyo maandiko Matthew,
Ukathoma nene ya Mathayo.
Akida alimwambia Yesu,
Akida erire Jesu,
mimi ni mkubwa wa maaskari.
Uni ndi munene wa askari.
Niko na mamlaka.
Ndi na wathani.
Nikiambia askari njoo, anakuja.
Nkiakwira askari iyo keya.
Nikimwambia nenda, anaenda.
Nkamwira eta, neta.
Najua Yesu na mamlaka.
Nikumenya Jesu wina umani.
Tuma neno lako.
Nawe nontu uri munene ndene ya ufalme, tuma ruteto.
Lazima uamini ya kwamba Neno la Jehova lina mamlaka.
No mwanka witikia. Ruteto rwa Mwathani rwina umani.
Na kila hali katika maisha yako
Ndene wethira bunthe na uturo.
Itainama.
Bukenama.
Ambia mwenzako itainama.
Itainama.
Mwambie laana itainama.
Laana itainama.
Uchawi itainama.
Uchawi utainama.
Uganga utainama.
Uganga utainama.
Uganga utainama.
Utainama.
Ujinga utainama.
Utainama.
Kila hali isiyofaa Katika maisha yako, katika familia yako, Itainamia neno la Mungu leo.
Wethira bunthe butiairi. Ndene uturo Ndene njeku. Ukenamira ruteto rwa Mwathani rwina inya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako watainama.
Bakenama.
Bwana asifiwe sana. Are we together?
Yes.
Mwambie waliokulaani.
Mwire baba bakurumire.
Mwambie waliokulaani.
Baba.
Walaani familia yenu.
Baruma njenu.
Umwambie sauti yao Ni kelele tu mbele za Bwana.
Mwire kayo ko. Kuma mbere Mwathani.
Lakini sauti ya Bwana Itatimia juu ya maisha yako.
Indi kayo ka
Shangilia Bwana kama unasikia sauti ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Exodus
Ndene ya Kuuma Kutoka 4
4 18 to 20.
18 mwanka 20. Kutoka 4.
Ni vyema
Ni bwega
kujua kwamba uko na wazazi
umenye wina aciari
wa kimwili
wa mwithire Na wa kirundu.
na wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usienende kama mtu asiye na wazazi.
Ugeta muntu utina aciari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sauti yao ni muhimu katika maisha yako.
Kayo ka aciari bau ni ka gitumi ndene ya uturo.
Inaweza elekeza maisha yako vizuri.
Na maandiko yakauga bwega.
Inaweza elekeza maisha yako vizuri hiyo sauti zao.
Ni kayo kau iketithacia uturo bwaku bwega.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Some maandiko hiyo.
Atuthome Kuuma 4:18. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Jethro mkwewe na kumwambia, "Nipe ruhusa niende, nakusihi, niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa." Jethro akamwambia Musa, "Haya, nenda kwa amani."
Amen. Praise God.
Amen.
Musa alikuwa mtu mkubwa.
Musa nari muntu munene.
Aliitwa na Mungu.
Urariti Murungu.
Lakini alienda akaoa kwa familia ya Jethro.
Areta arorana ndene family ya Jethro.
Ambaye ni kuhani wa Midiani.
Uria wari muthinjiri wa Midiani.
Alikuwa ametoka kule Egypt.
Aumite Egypt.
Alitoroka kule ndio aliua Mwegypt.
Naurire na ara nontu naumite.
Alipokaa pale kwa Jethro miaka mingi.
Aekuria kwa Jethro miaka mingi.
Wakati ikafika.
Iita rirakinya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ikafika.
Iita rirakinya.
Akasikia msukumo.
Araigua murio.
Arudi Misri.
Acoke Misri.
Aone kama ndugu zake wako hai.
One kethira atona ina bari moyo.
Lakini alijua ya kwamba hata kama Mungu ako pamoja na yeye,
Indi naisi kinya kethira Mwathani ari amwe noe,
alikuwa na mzazi mkwewe Jethro.
Nari na muciari kana aciari bawe, kana athoni bake.
Jethro.
Jethro.
Angeenda bila kumwambia.
Ateta atera Jethro.
Akaenda kwake.
Areta kiri we.
Kaambia shemeji yangu, baba yangu Jethro.
Aramwira, muthoni okwa kawe baba.
Nipe ruhusa.
Mpa rutha.
Imagine Musa anaomba ruhusa. Ni mtu mkubwa mbele za Mungu.
Na ni muntu munene mbere ya Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nipe ruhusa.
Itu mpa rutha.
Niende kule Misri.
Mbite Misri.
Niangalie kama ndugu zangu wako hai.
Ndwele kethira atanocia bari moyo.
Jethro akamwambia,
Jethro aramwira,
enenda kwa amani.
Ita na thiri.
Hii ndio sauti tu alikuwa Musa alikuwa anataka.
Kau ko kayo nthumbe Murungu Musa eitaji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Enenda kwa amani.
Ita na thiri.
Maana yake, Mungu akutangulie, Mungu akuongoze, njia yote yako iwe na amani.
Gitumi, Murungu Mwathani Na weta wethe kwena Na uke atonyukwe.
Na urudi kwa ndugu zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo sauti ya Jethro.
Kayo ka Jethro.
Ukisoma ile safari yote ya Musa,
Ukathoma safari yonthe ya Musa,
alikuwa na amani the entire journey.
Yani, nari na thiri ki safari yake yonthe.
Alikuwa amepatia katika community mbalimbali, watu mbalimbali.
Akilukire ki antu mianya mianya.
Hakuna aliyemdhuru.
Uti umbire kumukira.
Kwa sababu gani?
Ni
Kuhani Jethro ameweka neno la jina la Mungu juu ya maisha yake ili aende na amani.
muthinjiri nekirire ritwa ria Murungu iguru ria uturo bwawe Nikenda eta na thiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It's very important.
Kintu gia gitumi.
Kama unaenda safari,
Ikethirwa nwitite safari.
Sema tu unaenda safari.
Utuga akendete safari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna siri kwa hapo.
Uti witho bwi au.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba kurukia mahali hapa.
Nakuromba uria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama uliingia bila amani,
Kethira no iyira utina thiri,
utoke hapa kuwa na amani tele katika moyo wako.
Uria wina thiri ndene nkoro eku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Impact
Inya.
Ama nguvu ya hiyo neno.
Inya ya ruteto ruu.
Ilinenwa na Jethro juu ya mkwewe, juu ya shemeji yake Musa.
Iria yarirwe ni Jethro iguru ria muthoni oke Musa.
Ilimuongoza maisha yake yote.
Ni mutongorerie uturo bwawe.
Unahitaji sauti juu ya maisha yako ili ufanikiwe katika maisha.
Yaani nuhitaji kayo ndene uturo bwaku kara gaukulukira.
Endelea. Mpaka 20.
Tugeta na mbere ni ndene ya Kutoka, wira tukari Kuuma 4, twathoma mustari wa 4, 18 mwanka 20 nandi. Katuthome 19. Bwana akamwambia Musa.
Imagine, baada ya Jethro kumzungumzia amani, Mungu akaenda na Musa. May God speak with you after hearing the word of God from this place.
Amen.
Amesikia vizuri.
Arua uu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you keen?
Nuthikiririe?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kusoma.
Aria twitite kuthoma.
Baada ya Jethro
Nyuma ya Jethro
kuzungumza sauti ya amani juu ya Musa,
kwaria kayo katheri iguru ria Musa, mbere ya ambiririe safari,
ndipo aanze safari, alipokuwa katika usingizi wake,
endene toro yawe,
Mungu akanena na Musa.
Murungu araria na Musa.
Naomba kuanzia sasa, unapotoka mahali hapa, Mungu aongee na maisha yako, Mungu aongee na watoto wako na wazazi wako, wherever they are, they must hear the word of God.
Amen. Aruotumara, Murungu ari nawe, riria uthikiritie kayo ka Murungu. Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliotaka uhai wako wamekwisha kufa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuzungumza na Jethro,
Nyuma ya kwaranua na Jethro, Murungu arekira.
Mungu akapiga muhuri. Akamwambia, "Enda Misri."
Amwira, "Ita Misri."
Maana wote waliotafuta uhai wako waangamize,
Nontu bonthe baria bakurece bakworwa, Nende bathirite bonthe.
wamekufa wote. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia sauti ya Bwana.
Thikira kayo.
Sauti ya kweli juu ya maisha yako.
Kayo karia getumi wetithia uturo bwaku.
Inasema ya kwamba wote waliokulaani, waliotaka uangamie, Mungu anakuambia kwamba wamefika mwisho wote.
Arua ati bonthe baria benda Maandiko yarua ni bakinyite muthia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchana wa leo, wachawi wanao watoto wako, maadui wanaokusanyika kinyume na biashara yako,
Muthenya o narua, aroi baba rwana baku, antu baria bokira ita cia ngweku, kirumi kiothe ki
kila roho chafu imekuwa maiti sasa. Utaenda kwa amani,
kiakua narua, kiukinya muthia riitwa ria Jesu Kristo.
Wakasambaratike wanaopigana na wewe.
Bakanyane bonthe baria barũa nawe.
Wakiri ya kwamba sauti ya Mungu iko juu ya mpendwa huyu.
Bauga ati kayo ka Murungu Kari iguru ria mwendwa.
Shangilia Bwana. Glory be to Jesus. Endelea.
Tugeta na mbere 20, nontu twathoma 19, kuu katuthome 20. 20 ikauga uu: Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri, na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake.
Haleluya.
Amen.
Rudia tena kama wasikie vizuri.
Thikira. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe.
Simama kidogo. Baada ya Musa
Nyuma ya Musa
kupewa ruhusa na Jethro, akanena amani juu ya maisha yake,
kwawa rutha na Jethro, araria thiri iguru riawe, Murungu araria kumwira ati riria witite safari, ukamaka, antu bonthe Ithiritie.
Mungu akazungumza kumwambia ya kwamba uendapo safari, usiogope, adui zako wote walikufa. Sikia habari njema sasa.
Thikiria habari.
Waliokutafuta hautawaona tena.
Baba Utibona ringi.
Alafu anamwambia nini?
Alafu
kusikia sauti ya Mungu, akafanya nini?
Aramwira, basi Musa akamchukua mkeo na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri, na Musa akachukua ile fimbo ya Mungu mikononi mwake.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Musa kubarikiwa na Jethro,
Nyuma ya Musa kutharimwa ni Jethro,
na Mungu kumpatia ujumbe,
na Murungu kumwa ujumbe, Iri ambirie safari.
ndiye alianza safari. Haleluya.
Amen.
Safari yake ilikuwa imebarikiwa.
Kayo safari yake wita Ni tharimi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wetu huanza biashara, safari ya biashara bila kuhusisha Mungu.
Yani babaingi batakwambiria biashara batausisa Murungu.
Ukifika katikati ndio unakumbuka kuna Mungu.
Yani bakinya tate bakarikana.
Haraka gani uliye naye? Tafuta Mungu kwanza.
Uria Murungu rekareka.
Ulia madhabahu kwanza.
Ukiria madhabahu mbere.
Na ukianza safari, ni kuendea breakthrough.
Nwambirie safari. Ureta na mpenyo.
Praise God.
Amen.
Nisema kwamba akachukua familia yake yote,
Mande twarua ekuyukia familia yonthe.
akaweka mizigo juu ya punda,
Arekira athuanira ntiri, arekira into bia weru.
alafu akachukua fimbo ya Mungu.
Arayukia ruturo rwa Murungu.
Naomba fimbo ya Mungu juu ya mkono wako.
Arua ruturo rwa Murungu.
Hautaenda mkono mtupu.
Uteta njara ntheri.
Hautaenda mkono mtupu.
Uteta njara ntheri.
Pokea fimbo ya Mungu katika mkono wako.
Ambiria ruturo rwa Murungu njarene eku.
Na kama fimbo ya Mungu iko katika mkono wako,
Nekethwa ruturo rwa Murungu rwi njarene eku,
ina maana ya kwamba mikono yako imebarikiwa.
ina gitumi ati njara ciaku ni ntharime.
Hello?
Halo.
And I pray.
Nakuromba.
Whatever you touch,
Yani kiria witaji.
whatever you touch,
Biria bionthe ukenda.
whatever you touch,
Yani kiria kionthe watonga.
may it be blessed.
Kakethwa kitharime.
May it multiply for a testimony.
Reka giute na Na wethirwe wina ukuji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Exodus and Numbers 22.
Yani Gutara kana Hesabu 22.
Na leo ni leo.
Na rwari. Ni rwari.
I believe that.
Bana baite kibo.
My life must change. Your life must change.
No mwanka withire mwaluke.
Numbers 22.
Utara ama Hesabu 22. Kathoma.
5 to 6.
22, 5 to 6.
5.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumuita akisema, "Tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe, nakusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikiye hubarikiwa, na yeye umlaaniye hulaaniwa."
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Balaki, mwana wa Sipori, alikuwa anajua uweza wa nguvu ya maneno.
Balaki, mwana wa Sipori, Yani aicie inya ya ruteto ruria rukwaritwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoona wana wa Israeli
Aebona ana ba Israeli
vile wamepiga Wamoabu na wengine,
uria maurite wa Moabu na babangi,
akatumana kwa Balaamu awalaani.
Aratumana ki Balaamu abalani.
Walitumana kwa wachawi ili ulaaniwe.
Yani ni batumanite kiaroi kenda urumwa.
Walitumana kwa Balaamu akulaani.
Batumana ki Balaamu akulani.
Lakini hautalaaniwa.
Indi kirumi gitikuruma.
Aidha hawatakuweza.
Gitikumba, batikumba.
Praise God.
Amen.
Kwa nini Balaki anatumana?
Nontu Balaki otumana?
Anasema ya kwamba kuna watu wa Israeli walio wengi sana.
Arua ati Kwina antu ba Israeli babaingi mono.
Wanafunika uso wa nchi.
Na bokunika nthiguru.
Maana yake, waliobarikiwa hawatahesabika.
Gitumi, Baria batharimikite batitalika.
Baraka zenu hazitahesabika.
Butitalika.
Praise God.
Amen.
Anaona wivu.
Nakwigua ruritho.
Juu ni wengi sana.
Nontu ni bathengete babaingi mono.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu akiri ya kwamba wako na nguvu kuniliko.
Akauga ati Akauga bena inya kuncinda.
Naomba adui zako wakiri ya kwamba una nguvu kuwaliko. Wacha wakiri ya kwamba una nguvu kuwaliko.
Kuncinda, riitwa ria Jesu Kristo.
Watakiri.
Bauge.
Haleluya.
Amen.
Njoo ulaanie wao.
Iyo ndumire bo.
Labda
Ni tomba.
Nitawashinda.
Tomba kubacinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo la sauti ama na la kulaani.
Lengo ya kuruma kana ya kwaria kayo ga kuruma.
Yako iishi ipungue.
Nikenda inyeku ikaukane rutatura ruka kwenda kwarira kirumi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama kuna sauti iliyo katika anga yako au familia yako au biashara yako kumaliza nguvu yako, hiyo sauti haitafaulu.
Indi ukethwa kayo kare yako kana kana weku ayo kauka tobana. Amen. Hey.
Halo, Haitafaulu.
Jesus name. Katobana.
Ambia mwenzako haitafaulu.
Wele katobana.
Hallelujah.
Amen.
Kama kusoma, soma from 10 to 12, the same 22, verse 10 to 12.
Katuthome mstari wa 10 mwanka 12.
Verse 10 to 12.
Arua no namba citu kare 10 to 12. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu,
Mungu akamwambia Balaamu, naomba Mungu aongee na adui zako, ongea nao wanaokulaani. Mungu akaambia Balaamu nini?
Mungu anaambia Balaamu atia? Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu aongee na adui zako, akemee wachawi, akemee waganga, akemee wenye wivu, awaambie ya kwamba hamwezi laani huyo juu amebarikiwa na Mungu.
Mulungu alinanga arera akemea akemea abere no tona. Amen.
Kama kuna mtu katika hii nyumba, kama kuna familia katika hii nyumba iliyobarikiwa na Mungu, tumshangilie Bwana.
Ekego kuna mtu nyumba ekego kuna familia ile Glory to Jesus. Hey!
Praise God.
Amen.
Mwele wakati ndio dhali
Watamaliza vitu vyao bure.
kwa waganga, kwa iroria, kwa wachawi, ili ulaaniwe.
Etete kia kiroria keroi ikendorumwa terumeka
Mwele nterumeka uni. Mwele nterumeka ne kwa sababu
terumeka kwa sababu
mwele nterumeka ne nonduri ngara Murungu ndio maisha yakwa.
terumeka.
Kwa family yakwa ina kirumeka.
Amen. Amen. Amen.
Keto lakwa no kile kwa choka. Exodus 24:60.
Ndene
Malizia kwa haraka haraka ili tuende katika mkutano mwingine.
akethiriragira ikienda twita sehemu wingi Kutoka 24
Exodus 24:60. 60.
Kutoka
24:60.
24
Verse 60.
mstari
Naomba tuelewe umuhimu wa maneno yanayojua maisha yako ili ukatae au ukubali na hayo maneno.
akenda ya uthikiria ruteto ruu.
24:60. Exodus. Exodus ama Genesis. Sorry. Genesis 24:60. I'm sorry. Sorry, sorry. Genesis.
Genesis
Niko na haraka kumalizia ndio sababu.
nena mpui Genesis 24
Genesis 60.
mstari
Asante kwa somo la Biblia.
Mstari ya 60. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndugu yake Rebeka
Mutanatorina Rebeka na ina Rebeka bararia baraua
na mama yake Rebeka walielewa ya kwamba hata kama mtoto Rebeka aenda kuolewa na Isaka kwa hatumjui,
kinya kethwa Rebeka netete kuroni Isaka totisia kana na bebe tete
hatuna uoga, sababu tunaelewa tutakayoyasema katika anga yake yatamulinda.
totena gukwa no tutokomena tukaria yagukaria.
Halo,
Alo.
Dada yetu, Dada yetu, mahali unaenda, usiwe kama mama wengine, Kuwa mama wa elfu makumi mara 10.
Ito mwarocia. Mwarocia. Aria witite, ukethwa ekuru bangi. Ethirwa uri mwekuru wa mangiri mangiri.
Na uzao, na mikono ya uzao wako
na ruciara, na njara cia ruciaro rwaku
iwe katika shingo ya wachukiao.
Yethirwa ni nkingo cia antu baria bakumenaga.
Na akamwachilia kwa amani.
Na aramurekeria na thiri.
Juu alielewa umuhimu wa sauti hiyo katika anga ya mtu.
Nontu ibamenya gitumi kia kayu karia karitue ruri uturo bwa muntu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiangalia kweli, kutoka kwa Isaka, kuja kuendelea mbele,
No raithiria kuma ki Isaka, gwita ruciaro rwake mbere, Nirio njira iria Jesu aciarirwe.
ndiko Yesu anazaliwa. Sauti iliyo na ndugu yake na mama yake ikawa uhai.
Na ntono ina karaa moyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana gani?
Ina gitumi giriku?
Vijana lazima tutafute baraka za wazazi.
No mwanka antu babaithe turie itharimo bia aciari.
Hata usome uende wapi,
Kinya ukethirwa waita thome wite ku,
sauti ya mzazi inakuleta chini.
Yani kayu ka muciari no gakucokie nthi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na usiseme ya kwamba
Ukiakuwa ati, ukiakuwa kinya ukethwa baba unduma, ngita kinthombe Murungu endombere.
Kama ako hai, enda akubariki.
Aikwira mbere ya askofu, na kwenda kinya kitendo kia uciari moyo, eta akutharime.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akambariki akasema, enda uwe mama wa elfu makumi mara 10.
Amutharimira barauga, Eta wae mami wa mangiri makumi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I pray.
Nakuromba askofu.
Kuanzia leo, may you multiply financially.
Kuma rwe,
May you multiply spiritually. May you multiply kwa familia yako.
Kiri njeku.
Naomba sauti hii ikuandame.
Arua kayu kaa ketania amwe nawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi kuna wachawi ama wenye wivu kwenye familia yako.
Itikumakania kwina awa kana baberuri Ukoni njeku.
Familia yako itastawi.
Njeku ikatharimika.
Watabarikiwa.
Ukatharimika.
Nao maadui zako, adui wa familia yako, watainama kwa miguu ya familia yako.
Na anthu baku, anthu ba njeku, Bakenama nthi ya family yaku riitwa ria Jesu Kristo.
Hata mwenzako watainama.
Watainama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Joshua 1:26. Joshua 6:26, sorry.
Arua Joshua.
Nikimalizia, Joshua 6:26.
Joshua 6:26. Kathoma Joshua
6:26.
6:26. Joshua 6:26 inasema hivi. Thank you, Jesus.
Naye?
Na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, "Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Jeriko. Ataweka misingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake wa mwanaume aliye mdogo."
Amen. Praise God.
Amen.
Nataka uelewe. Bwana asifiwe sana.
Arenda wate.
Nisema ya kwamba
Maandiko yauga ati
Joshua baada ya ukuta wa Yeriko kubomoka,
yani Joshua ruthingo rukumomoka rwa Jeriko,
akawaapisha wana wa Israeli,
arabarithia kiapo ana ba Israeli.
Akasema, na alaaniwe yeyote atakayeinuka
Arabera, narumwe wonthe uria ugukira
kujenga ukuta wa Jeriko,
guka ruthingo rwa Jeriko rĩu, arwike na ngarama
auweke kwa gharama ya kufiwa na mwana wa kwanza.
Yani akwirwe ni mwana wa mbere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema pia atakaye kuweka malango yake
Arauga na uria ukiria kuromia kinya miario ya iguru Yani kinya we atharimike
agharimike kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho wa kiume.
Yani mwana we ni wa muthia wa ntomurume.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sauti hubeba roho.
Yani Kayo ni kirundu.
Sauti ni roho.
Sauti ile aliyonena itadumu katika anga mpaka ivunjwe.
Lakini kayo arerie Yani karia angene pinga kaume kunwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Alo.
Naamini Mungu ya kwamba
Nawe uteke Murungu ati
sauti ambayo inanena juu ya maisha yenu
kayo kala Murungu aragie ururenu leo rure mdume,
na juu ya huduma hii, hata ikiwa miaka mingapi nimeenda, itakuwa katika anga zenu
yani kinya miaka kakoyo rero angenu na ruciaro rwenu na ndene
na uzao wenu na huduma hii, kwa sababu sauti haikufi.
Nonto kayo katekuya.
Na sauti ya kuhani ni sauti ya Mungu.
Na kayo kamuthenjeri ni kayo ka Murungu.
Shangilia Bwana, njoisha roho katika anga zenu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Baada ya Joshua kunena hiyo laana,
Nyuma ya Yoshua kwaria kirumi ke,
hebu tusikie kama ilitimia.
Katundo kithani mbere kwiyura.
First Kings 16:34.
Tolwele nene ya nene mbere
16:34.
16:34. Anene ya mbere 16:34 inasema, katika siku zake,
Katika siku zake
Elieli Betheli,
Hieli Mbetheli.
Elieli Betheli akajenga Jeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Ibrahamu mzaliwa wake wa kwanza.
Simamia hapo. Praise God.
Amen.
Baada ya miaka 550,
Nyuma ya miaka 550,
baada ya kufa kwa Yoshua,
yani nyuma ya gukua kwa Yoshua,
akatoa kiongozi anaitwa Hieli.
Ale ya munene uwetwa Elieli.
Hieli akasema tujenge ukuta wa Jeriko.
Ieli Ara wakatoke ruthingo rwa Jeriko.
Akaitwa kuwa kiongozi, akaweka jiwe la msingi.
Aretwe mutongoria, Areke ihiga ria musingi.
Alipoweka jiwe la msingi, mwanawe wa kwanza Abirahamu akafa.
Areke ihiga ria musingi, Mwana ukiobara kuringana na kayo ka Yoshua arakua.
Abirahamu alikufa kwa sababu ya sauti iliyo katika anga.
Yani Abirahamu akwere nontu bwa kayo karerue nyuma ya miaka 550.
Yeye hakuwa na hatia, lakini baba yake alipa gharama kupitia yeye.
We atari na hatia, Lakini ithe aria ngarama kuringana na kayo karerue ukilukira we.
Endelea kusoma malize.
Kendelea kuthoma.
Bwana asifiwe sana.
34.
Hello.
Hello.
Lazima tuelewe Kristo umuhimu ama the impact ya maneno katika maisha yetu.
No mwanka tugwate.
Endelea.
Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Eh? Segubu. Praise God.
Amen.
Na akaweka lango la Jeriko katika gharama ya kufiwa na mwanawe Segubu, mwana wa kiume wa mwisho.
Nareka Imre mwari wa Jeriko Yani orenge kuringana na kayo mwana wa muthia nwe wa ntomurume arakua.
Hakuwa anajua kama kuna neno katika anga.
Na ataisi wekithia kuri untu bwaritwe ndene ya anga yawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka 550.
Miaka 50.
550.
Miaka 550.
Niambie ni vizazi ngapi ilikuwa imepita?
Mbera kethe generation yana ciakinukite miaka 550.
Ina maana ya kwamba sauti ni roho na haikufi.
Ina gitumi ati Kayo ni kirundu na gitikuya.
Lakini mchana wa leo tunaenda kuua kila sauti ile kinyume katika anga yako.
Indi muthenya na Arua kayo konthe karia karitwe angene naku katibui, ruare leo ni leo kanaenda kufa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ushuhuda ulikuwa umetolewa na mtu wa Mungu anaitwa Majanja.
Kwina ukui bwaritwe nthume Murungu wetagwa Majanja.
Wangapi wanamjua Majanja? Praise God.
Amen.
Akasema ya kwamba kuna mahali walienda katika nchi ya ugeni,
Arauga ati kwina antu Majanja Apostle etire ndene nthiguru ya ugeni.
Wakiwa na wenzake,
Bena bangi.
Wakafika usiku, hakuna nyumba ya kulala.
Barakinya utuku gwatuika gutina nyumba ya kumama.
Ikawa watalala mahali magari hupakiwa, walale kwa gari yao.
Gwatuika ni ngari ikapakwa bombe kuguruka ngarine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali kulikuwa na barabara nne, crossroads, eh?
Antu aria kwari na barabara inya.
Wakiwa wamelala kwa gari,
Bamami ngarine.
Watu wengine wakaja na gari,
Antu bangi nabo bareya na ngari,
wamechukua mwanambuzi, wameifunga miguu na mikono,
bareya na mburi, ibamithikite maoko mauro ya mbere na ya nyuma, bamika
wakaiweka katika zile barabara,
atiatene kama baraira,
wakaanza kuita majina,
barambiria wita marietwa,
ewe John mtumishi wa Mungu.
barauga ewe John mtumishi wa Murungu, imburi wetwa tukutheka,
Wanaongea na mbuzi, tumekufunga, hautaona njia pande hii
yani wote ona njira rutere ruu
na njia yako pande hakuna njia, na pande hakuna njia, na pande hakuna njia.
nyantere ruu utiona njira na rutere ruu utiona na rutere ruu utiona
Tumekufunga kuanzia sasa.
bambira tukutheka rware bamuruma,
Wakalaani yeye. Mhubiri kutumia mbuzi.
yani bemuruma betuma ya mburi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaiacha hapo kama wameichapa iamke iende, hakuna njia ya kuenda, imefungwa.
Yani nonto ya mburi ndo theki na uguo tendera yo theki bamitiau,
Yule mhubiri analaaniwa pasipo kujua kwamba kuna watu wamlaani usiku.
yani mutumiri uria bamuruma utuku atekumenya kuri bamuruma
Bwana asifiwe sana. Hakujua kama kuna watu wa Mungu katika gari.
ate bara baruma na bataisie kwena nthomba cia Murungu ngarine
Na watumishi wa Mungu wakatoka kwenye gari walipoenda,
nthomba cia Murungu kana Murungu no kara kushuni na babatura ngarine
wakaifungua ile mbuzi, wakaambia John, walikumbuka mamlaka ya mwanadamu,
bathora mburi Njoni bakuthekere na wathani wa muntu
tunafungua mamlaka ya mbingu.
na twe Njoni tukuthaura ndene
Walikwambia hakuna njia, tumekufungua wewe.
bakwira utena njira tukuthaura tukuthaura njira
Kuna njia pande hii, kuna njia pande hii, kuna njia pande hii, kuna njia pande hii. Nataka uende zako. Akaipiga ile mbuzi, ikapanda njia moja ikaenda.
Bakaura mburi irona njira ireta.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikufunga bila kujua, lakini mchana wa leo unafunguliwa.
Mebakuthekere utekumenya ukanyoka no thauri. Pigia Yesu makofi mazuri. Uko huru Jesus name.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kitambo
Nakurikana kuita musiari baba wawe
baba yangu Nguru, anajua pale kwa kina Nguru mahali kuna barabara hii,
nyokume yako na baba inya kwenu mzee mkulima
kuna mzee mmoja wa mama yetu
kwena mukuru wa family yawe
alitafuta wachawi wengine
areta akuru bange aroi
aroi, wakaenda pale usiku
bareta ara utuku kwena njira cia barete bena nguku barenjerinya
wakiwa na kuku, wakashimba shimo, wakaanza kulaani uzao wa baba yangu
banjire kuruma family ya na into byawe.
na mali yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu alikuwa katika shamba la mzee Kaiga hapo,
Kwena mukuru nge no ware munda na mukila uyo akarete mia arebo barumanite
akiwa chunga miraa, akasikia mtu anasema, akaamka sio, akaambia mzee, kuna watu waliofanya hivi na hivi na ni baba yako alifanya hivi na hivi na hivi na hivi.
areta rero mukuru ambura kwa to na na ngania na ngania barenga siona no na
Ndio mzee juu yako anajua mambo ya Mungu, akaenda kwa John,
no to mukuru ta konde isi ma kanisa mno areta ka kuro bantu barta ngoko barta kirumikira
wakaitwa, wakatoa ile kuku, wakaondoa ile laana. Mungu hatakubali ulaaniwe. Haleluya.
Eriorumwa yetore ya Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together?
Yes.
Namalizia sasa.
Nakuthiriria nani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ndugu tulikuwa naye mkesha hapa.
Kwenda bara twari aba mukesa
Kuna ndugu alilaaniwa na watu wakaambiwa utaizaa watoto.
na rĩrĩa twarĩ na mukesa askofu ndugu moya mwira kwena bara bandumire barauga arauga narumire arerwo atithoe na uciara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tulimbariki,
Lakini kwa askofu arĩa twamurombera
tukaondoa laana.
turaitanga mikuna kirumi kiu kiaritaitwa
Tangazia mtoto wa kwanza ataitwa Ian.
na askofu amwa mwana mbere uwitwa Ian.
Haleluya.
Amen.
Wa pili aitwe Edita. Wa tatu aitwe Kendi. Na itatimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walilaani kwa sauti ya mwanadamu,
Barumire na kayo ka muntu
na tukaondoa laana na tukabariki kwa ajili ya Mungu aishie milele.
kamutharima na atharimwo na ruciara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaiah 6 verse 1, nataka tuseme hiyo. Soma Isaiah 6 verse 1 kwa sauti ya haraka haraka tafadhali.
Isaya
60 verse 1.
60 mstari ya mbele. Maandiko matakatifu inasema hivi. 60 verse 1. Ondoka uangaze.
61, sorry. 61, 61, 61, 61.
61.
Say 61, I'm sorry.
61. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Asubuhi ya leo, mchana wa leo, nakiri ya kwamba Roho wa Mungu ako juu yangu.
Rokero na roho. Amen. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwa sababu, haleluya, mimi naongea na wewe.
Amen. Yes.
Mungu amenitia mafuta nikuletea habari njema kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako, kuhusu nyumba ya Bwana.
Amen.
Habari njema imefika kwako, shangilia imefika kwako.
Amen. Hallelujah. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Amenituma ili kuwatia moyo waliovunjika moyo. Kama uko mahali hapa umevunjika moyo, pokea moyo mpya.
Amen.
Hey.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Leo natangazia mateka uhuru wao. Kama uko mateka ya laana, kama uko mateka ya madhabahu, mchana wa leo nakutangazia uhuru wako.
Amen.
Shangilia Bwana kama unaamini ya kwamba itakuwa hivyo. Haleluya. Haleluya.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa.
Haleluya.
Amen.
Nina habari njema kwako.
Ena
Uliyefungwa, watu waliyefungwa, familia iliyofungwa, mtatoka mahali hapa kama umefunguliwa.
Hallelujah.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza tukubaliane ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu.
Tutikanirie Kerundu Mulungu aliorere sikofu.
Do you believe that?
Yes.
Shangilia Bwana.
Hallelujah.
Jambo la pili ya kwamba
Wewe leo menyate
amenitia mafuta
nekirete mauta reke
niwatangazie habari njema.
Twera kumengega.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Hello. Amen.
Na aliyevunjika moyo, uliingia hapa, uliingia hapa, umevunjika moyo, watoto watii, hauna pesa ya biashara, wapinzani wengi.
Raunekangete nkoro. Rĩra wĩra. Wĩra. Unekangete nkoro. Yani utakwenda wapinzani wengi.
Nataka utoke mahali hapo kuwa na moyo safi, utoke kuwa na moyo mpya.
Otorawe na nkoro enjeru yoyorete ita.
Halo, Bwana asifiwe sana.
Halo. Amen.
Natangazia waliofunguliwa kwao.
Arĩa kebara matheki kwa
Ambia mwenzako nani?
Mwera nani?
Mwambie nani?
Nani?
Siku ya leo sitoki hapa kama nimefungwa.
Leo sitoki hapa kama nimefungwa.
Shangilia kama mwamini kama umefungwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Verse 3 inasema nini? Haleluya.
Mstari wa tatu kuruka.
Hiyo ndio ya mwisho tu katika maombi sasa.
Mstari wa tatu katotikero kuwa ndomothia. Verse 3. Hallelujah. Maandiko inasema kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe tai ya maua badala ya majivu.
Amen.
Amen.
Nilisema kwamba Mungu ametia mafuta kuwatangazia walio Sayuni, kuongea katika nyumba ya Mungu.
Maandiko akawa Mulungu leketa babe nyumbe ngai kobera kobera ate banyimbe Mulungu kuma nande ukane yakuwa yani ukane yakuweria.
Kutoka leo utapatiwa maua ya kupendeza, wala si maua iko. Utapatiwa maua ya kupendeza, ate maua iko. Haleluya.
Amen.
Halo, ambia mwenzako mbele ali lakini kero tena maua iko edumarane na maua.
Halo. Era bwana.
Haleluya.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuja hapa unaomboleza, juu watoto wako haendi vizuri, biashara haiendi vizuri, ni maombolezo.
Eh. Ndio.
Lakini kutoka hapa na kupatia mauta ya furaha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako maombolezo mwisho.
Maombolezo mwisho.
Haleluya.
Amen.
Mwambie natoka mahali hapa nikiwa na maua.
Yes.
Mwambie natoka mahali nikiwa na maua.
Natoka hapa nikiwa na maua.
Na jambo la pili, natoka mahali hapa nikiwa mafuta ya furaha, si kuomboleza.
Jambo la pili. Natoka hapa sifa ya furaha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombolezo yalikuwepo asubuhi ukiingia.
Yes.
Kutoka hapa ni mafuta ya furaha.
Vazi la sifa badala ya roho nzito.
Na kupatia vazi la sifa, si roho ya kuomboleza. Patiani mavazi ya sifa. Hallelujah. Wherever you go, hapo unaomboleza.
Amen. Yes.
Sasa sema nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Hallelujah.
Amen.
Pokea hiyo neema. Wimbo wa sifa. Maliza.
Wapate kuwaita miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Mutaitwa miti ya haki. Waliokuchukia watakuita mti wa haki uliopandwa na Bwana. Halo.
Amen.
Halo.
Eh.
Halo.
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 Uliingia hapa asubuhi bila jina, lakini ukitoka hapa uteka kwa mlango huu ama mlango ule, watakuita mti wa haki uliopandwa na Bwana.
Wewe hao tena lietwa. Lakini wao
Haleluya.
Amen.
Maliza. Simama miguu yako.
Oma na mwendo wako
Haleluya. Singependa utoke mahali hapa kama una maombolezo.
atenda umarana kuindikera.
Mungu amenitia mafuta kwa sababu yako.
Mwathani akereta skofu
Niwatangazie habari njema.
atwera nkumendega.
Na niwatangazie habari njema.
Atwera nkumendega.
Ningependa kuabudu.
Atwekera rumba kuthabera.
Ambia Bwana na naamini Mungu ya kwamba leo mambo yamefika mwisho.
Era Mwathani ngowete. Ikomenya
Walililaana lakini leo nimebarikiwa.
Yani wewe mutharime.
Hallelujah Jesus.
Amen.
Are we ready?
Yes.
Hiyo mlango ifungue tafadhali.
Nari Yesu kwe.
Na kama una design na nje, kimbia before tuanze maombi.
Neketho no karibatu bwa mpwe kana bwa dharura bwa ome.
Hiyo mlango itafungwa, itafunguliwa tena.
No ibana batharimikite tumerarwa.
How many are blessed? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuja kila sauti inayo kinyume na maisha yako.
Kayo konde kala kare tukiutati na utoro watu leo ni leo kamefika mwisho.
Hello.
Alo.
Haleluya. Nataka wewe mbele za Bwana, mwambie Mungu ni asante.
Akenda
Weka wimbo wa sifa kwanza. Tumwimbie Mungu wimbo.
wa kumsifu Bwana.
Nasema hivi. I'm not saying wimbo wa kuabudu. Ni wimbo wa kusifu Bwana katika kuabudu sasa. Haleluya.
Amen.
Leo tuingie katika maombi ya pamoja.
Areta ndware etwekera rumbo rokatha Murungu nontu utoko maraya rietwa riko tuturetari rietwa rieru.
He is a miracle, he is a miracle worker. He is a miracle worker.
Yes.
He is a miracle worker.